Ladies and gentlemen, karibu sana kwenye ulimwengu wa burudani. Leo tena msanuaji nakuja kukusanua kulingana na kile ambacho kinaendelea. So unajua kuna ndoa mpya. Tarehe 9 hiyo tuna ndoa ambayo tumeweza kuambiwa kwamba ipo, maana wana wamesafiri hapo kwao machimboni huko wamejichimbia wanakula bata. Sasa leo nimekuja officially kwenye exclusive interview na mke wake Mr. Nyago Man. Mama mbuzi huyo, mama mbuzi, mambo ni gani?
Yako poa.
Fresh.
Fresh.
Dua dua.
Tunamshukuru Mungu.
Harakati ni mle mle.
Pamoja sana.
Umependeza sana.
Asante.
Hivi ni kitu gani ambacho unakizingatia ili ukiamka tu asubuhi papo cha kwanza kufanya?
Nanawa usoni, namwandaa mtoto wangu, nambadilisha zile nguo. Namvika nguo zingine, afu ndo naingia kwenye mishimishi zingine za kumtafutia mtoto wangu ale asubuhi na nini. Mambo kama hayo.
Okay. Na baada ya kufanya hivyo, mfano ikitokea baba yake ndo ameweka ratiba leo nakuja huko, wewe wako unajiandaa vipi hapo?
Yaani hapo kawaida kwanza mimi nikutane kwanza nimependeza tu. Yaani ile akija anikute mimi niko vizuri. Yeah.
Alright. Mara yake mwisho kufika hapa nyumbani kuja kumuona mtoto na mama yake ilikuwa ni lini?
Siwezi kukumbuka maana siku nyingi afiki huko.
Okay.
Haya.
Ila kuna namna mnaonana tofauti na kufika huko.
Tunachati tu kujuliana hali.
Okay. Sawa. Leo bwana tumekuja kwa sababu ile sakata ambalo linaendelea. Sawa, maana tarehe 9 tumesikia kuna ndoa ya Nyago Man. Sawa, ukizingatia huyo ni mke wake. Sawa, ametangaza ndoa na msanii wake Dogo Zuu. Hili kwanza kwako, kwa upande wako wewe ulivyolisikia ulilichukuliaje?
Mimi yaani nilivyolisikia tu ile neno limeniumiza maana kama vile ni yaani kama amenifanyia kama vile unyama fulani. Maana nilivyokuwa mimba aliniacha akamchukua Shani. Tena hivi nishakuwa na mtoto wake tena akamchukua, ana maandalizi ya kumchukua Dogo Zuu. Mimi hilo jambo sikulisikia vizuri, yani nimeumia sana. Yaani nimejikuta kama mtu mwenye mkosi vile. Ila sitosema mengi kwa sababu ni maamuzi ambayo ashaamua. Namuombea tu Mungu amjalie kwenye ndoa yake.
Right, umesema kwamba kipindi ambacho wewe una ujauzito, sawa, yeye alikuacha akachukua Shani, sawa. And na leo tena ushakuwa na mtoto wake, kakuacha tena wewe ila akaamua kumchukua Dogo Zuu. Sawa. Tungependa kujua, sawa, hiyo situation unahisi ni kwa nini yeye anafanya hivyo au unahisi ni kwa nini yeye amekubali kukuacha wewe na kumchukua yule?
Yaani hapo sijui kama nitasemaje. Kama ndo mapenzi yenyewe, sielewi mimi mwenyewe.
Ulivyopataga hii habari kwa mara ya kwanza, moyo wako ulifeel vipi?
Hiyo habari kwanza nilipata kwa watu, kwanza kwa watu walikuwa wanazungumza. Nikaanza kuona watu walikuwa wananitumia ma voice. Eti hey, umeachika Nyago kachukua jiko. Nikasikia moyo umeumia sana, yani nilisikia vibaya sana ile siku. Maana ilikuwa ni usiku tena.
Ulijaribu kumvutia waya, yani kumpigia simu nini ili uweze kupata uhakika wa hilo jambo?
Sikumpigia simu. Nikafungua, nikaingia kwenye sehemu za status, nikaanza kukuta na posti. Yaani na posti kama vile nilivyosikia zile habari, na posti kweli kweli, yani maneno ti nimeoa mke mwingine. Ndoa kabisa, nikahakikisha kumbe hapa ni kweli. Nikavurugwa akili yangu, nikafunga data, nikalala. Sikumtikisa yani mpaka hivi yani nakuwa simtamani tena Nyago kwa sasa hivi, yani kama ameniuzi. Ameniuzi sana.
Kwa tuseme kiuhalisia yeye kakuvuruga kabisa.
Kanivuruga.
Mara mwisho wewe kumwona Nyago na Dogo Zuu ilikuwa ni lini? Maana tukizingatia hili swala lilianza kama vile kiki huko nyuma. Oh, Dogo Zuu na Nyago kumbe ilikuwa kama vile ni kiki kiki. Lakini kwa sasa hivi inaonekana kama liko serious. Sawa. Labda lilivyoanzaga huko nyuma, nyinyi kama ninyi mlikuwa mnalichukuliaje na mnavyokuja kupata ukweli wa hapa leo? Lime happen vipi kwanza kwa upande wako wewe? Yaani limekusumbua namna gani wewe?
Mimi hapo nyuma nilikuwa naona tu ni mambo tu ya mziki, nikachukulia tu kawaida. Lakini kwa sasa hivi naona kama hiyo ni kweli.
Ukizingatia ulikubali kuwa na Nyago, ulimkuta kwenye sanaa ya muziki. Ukuwahi kutegemea siku moja hili ambalo linatokea leo kwamba litakuja kutokea?
Sikuwahi.
Na leo limetokea. Sawa?
Leo limetokea. Labda wewe unamchukulia Nyago kwa namna gani sasa hivi kulingana na hicho ambacho kinatokea?
Na yani Nyago kwa sasa hivi sijui kama atamchukulia nafasi gani, maana sina hamu naye. Yaani kwa mambo alivyoamua mimi sijui kama nitakuwa na Nyago tena kwenye maisha yangu.
Ukizingatia wewe tarehe 9 hiyo ambayo amesema kwamba anakuja kufunga ndoa rasmi, sawa, na ametoka. Alivyotoka hapa kwenda huko aliko, alikuwaga kwamba ameenda sehemu fulani?
Hakuniaga.
Hakukuaga.
Yeah.
It means kwamba hakuna yale mawasiliano mazuri toka tu kabla ya hili, hakuna yale mawasiliano mazuri kati yako na Nyago.
Mimi mwenyewe hata sitamani. Yaani hata akinitumia SMS sijui mtoto ameamkaje simjibu. Nakaushia maana namuona kama vile ananisumbua. Angekuwa anamjali mtoto wake angemchukua au angenichukua mimi nikaishi naye pamoja. Lakini ameamua kumchukua mwanamke mwingine. Sasa mtoto wake kumuuliza hali hiyo mambo kama na nini, nikiona SMS yake nakaushia. Naona kama vile anazidi kunisumbua akili yangu.
Hukuwahi kwanza labda ukae naye chini nini uweze kuongea ili akuambie ule ukweli ambao unaendelea zaidi kuhusiana na hili ambacho kimesababisha yeye aje kuamua hayo. Maana tunajua mambo ya familia mara nyingi yanaisha kwa vikao, yaani mnaweka kikao mnaongea alafu ndo mnayamaliza. Hukuwahi kuwaza kufanya kikao naye hata kwenye simu ili uweze kuliweka sawa kati yako wewe na yeye?
Hamna, sijawahi kufanya hivyo.
Na kwa nini au haupendi amani sasa?
Yaani mimi nimevurugwa. Kama ni vikao tunaingia vya familia, mambo mengine tunamaliza, lakini kuhusu hilo jambo la ndoa ndio sijawahi kuingia kwenye kikao kuhusu hilo neno.
Maybe sasa ndoa imetangazwa, imekuwa sawa, and maamuzi yako ya mwisho kuhusiana na hili swala kwako wewe iko vipi? Labda
Mimi nawatakia tu ndoa njema, maana wamependana na wameamua wenyewe. Haya, Mungu awabariki katika safari yao ya ndoa.
unahisi hizo baraka zitakuwepo kipindi wewe unakasirika mke mwenza?
Zitakuwepo.
Unahisi zitakuwepo vipi kipindi hapo kuna makasiriko?
Zitakuwepo maana ndoa washaamua watakaa.
Na maybe tutunde kwa hiyo tarehe 9 tutegemee kukuona kwenye hiyo ndoa au siku ya shughuli ile ya uzinduzi wa EP?
Kwenye hiyo ndoa siwezi nikafika. Hata mwanangu hawezi kakanyaga, hata baba yake aje kumchukua siwezi nikaruhusu.
Kwa nini na kipindi ni mwanaye na wewe ni mke wake?
Siwezi. Yaani siwezi kwenda kwenye tukio lake.
Unahisi ni kwa nini huwezi kwenda?
Siwezi nikataka kuumia mara pili mara tatu. Yeah.
Kwa tukisema kweli ili swala kweli limekuhappen sana, yani limekuumiza sana.
Limeniumiza sana.
Ni tofauti na ile ambalo lilianza kwa Shani.
Kwa Shani sikuumia sana kwa sababu nilichokuwa tu namuomba Mungu, mimi ni mjamzito nisaidie nijifungue salama. Yeah. Lakini hichi hapana. Maana unajua mtu akiolewa akiwa ndani mwake na sisi ambao tuko majumbani kwetu tunakuwa na utofauti kidogo ule wa kupewa. Maana sisi wa nyumbani tuseme unampigia simu mimi huku sijui mtoto ana njaa, mimi huku nina shida kitu fulani. Anakuambia poa nitakuletea. Hiyo nitakuletea, lakini ule wa ndani yeye anakuwa mle ndani mwake anakuwa anazunguka anaona kama hapa pamepungua wala hapa pako hivi, anajua yeye mwenyewe, anaongeza mwenyewe vile. Yeah. Ndio maana mimi kwanza hata akimchukua Dogo Zuu inakuwa kama vile nyumba nyingine, nyumba ya tatu kwanza kule kwake. Sishani na nyumba yake, Rei, Dogo Zuu. Mama yake naye kule anamtegemea. Sasa mimi ambaye niko kwetu nitakuwa ninapata kweli kama jinsi nilivyokuwa napata mbele. Yeah, kama ni hapo mabadiliko kwanza makubwa yametokea hapo.
Kwa shida kubwa na
Na kama mimi ninaumia sana kuhusu hilo jambo kwa sababu kupitia matumizi yatakuwa kama ni madogo, yatapungua. Yeah.
swala nzima la matumizi. Hebu tutende kwa ile hapa. Hivi iliwahi kutokea siku moja ukamwambia Nyago kwamba bana mimi nahitaji unioe ili uniweke niwe mke kabisa, yani walalishe. Ijulikane mimi ni mke wako kama walivyo wale wengine. Sawa, neno kwangu nakuja unalala hivyo na hivyo. Uliwahi kumwambia hilo swala?
Hilo swala tuliwahi kuliongelea lakini mwisho wake ndio huo tu.
Kwani yeye alikujibu vipi ulivyoliongelea ile swala?
Kwanza ndio aliniambia eti kwanza mimi siwezi nikataka mwanangu aishi kwenye kijiji. Yeah.
Nitafanya mchakato ili niwahamishe kwenye hiki kijiji. Yaani mtoke kabisa kwenye mazingira. Nikasema haya hakuna shida. Yeah. Lakini tena hii ndio ilivyoendaga hivyo mpaka leo.
Kwa kusema kwamba kile kitu yeye bado tu amekubaliana na mwanae kukaa hapo.
Amekubaliana. Na mimi naona kuna shida maana nilikuwa narizika alivyokuwa ananiletea nini na nini, maana sisi wanawake tunachotakaga ni ile kujaliwa. Kama mtu anakujali utaona kawaida katika maisha yako, utakuwa unaridhika kila kitu. Lakini kama mwanaume amekuzalisha afu hakujali, itakuwa ni changamoto kubwa. Yeah.
Kwa hiyo alivyoingia kwenye ile sakata la kati yake na Dogo Zuu, yani tuseme upande mzima wa matumizi kwako hayapo au yamepungua?
Hayapo. Hayapo kabisa.
Na unahisi kwamba Dogo Zuu ndo kahusika?
Ndio.
Labda una kipi cha kuweza kumshauri Dogo Zuu kulingana na hili swala amekuja kuingilia ndoa za watu nini vitu kama hivyo?
Yeye kwake anaona ni vizuri, sijui si siku hizi wanaposti yote wapo Makere. Naona kabisa anafurahia maisha yenyewe, lakini kwangu mimi sinaumia kwa kuona eti yeye mwanamke ambaye hajamzalia hana chochote kile, lakini ana enjoy maisha. Anyago. Imagine angekuwa eti yeye ndo ako hapa, mimi ndo ningekuwa niko kule, angejisikiaje? Vibaya. Na ndo kama mimi nimejisikia vibaya. Yaani kama vile Dogo Zuu simtamani kabisa. Yaani simtamani.
Face to face live hivi umekutana naye, yani umekutana na Dogo Zuu. Sawa. Labda ni reaction gani ambayo unaweza kaichukua chap tu pale kwa kumuona Dogo Zuu for this time? Na hivyo hasira bado unazo moyoni.
Mimi siwezi nikamfanya chochote kile, lakini ninamdharau. Ninamdharau maana ni mtoto. Yeah, anaendeshwa.
Sawa, tuweze kumaliza hili hapa ambalo tumelianza. Maybe unahisi ni kitu gani ambacho kimemshawishi Dogo Zuu? Maana anajua Nyago Man ana wake zake. Sawa. Lakini hadi akafika kwenye tena ile hatua ya kukubali kwamba sawa, mimi nitakuwa na wewe licha ya wote hao. Unahisi ni kitu gani ambacho kimemshawishi zaidi sana hapo?
Alimpenda sana. Alimpenda, yani yule mtu hadi nikifikiria kuwa alikuwa hataki kataa wanaume kwa sababu ya Nyago. Yeah.
Kwa hiyo
Ashaamua na shampenda huyo mwanaume wake watatu.
sawa, labda una neno gani la mwisho kuambia wapenzi watazamaji wa Alobo Vibes kupitia Alobo Vibes TV kwa ili sakata nzima ambalo linaendelea kati ya Meo na Dogo Zuu?
Tunawapa macho ili tuone mwisho wao. Maana unajua watu ndio kisa wanakujaga hivyo. Hey, mwisho wa siku wanakuja kudidimia. Maana hapo macho yetu na tarehe 9 tunaisubiri kwa hamu. Yeah.
Utakuwepo?
Sitokuwepo ila simu yangu itakuwepo.
Hautakuwepo, ila simu itakuwepo. Itaenda na nani?
Nipo hewani muda wote.
Online upo.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Haya.
Alright. I think you umeweza kusikiliza kile ambacho Mama Mbuzi ameweza kukiongelea, reaction yake vile ambavyo imemuhappen, ikimaanisha kwamba yule Dogo Zuu hajamtendea haki kwa kuweza kumchukulia bwana wake. Alikuwa anategemea nafasi hii ni ya kwake, lakini yeye amekuja kuivamia na kuichukua. Hichi kitu kimemuumiza sana. Sasa cha kufanya hapo ni wewe tu endelee kusubscribe Alobo Vibes TV ili wewe wa kwanza kupata information kamili ambayo inaendelea kulingana na hili sakata ambalo liko hapa kati kwa kati. Mimi ni msanuaji, nitaendelea kukusanua behind the camera one to one. Asante sana kwa muda wako.